Mheshimiwa sana Baba Monsinyori Faustini Mushi, waheshimiwa mavikari wetu, mapadre, watawa, waseminari wetu na waamini wapendwa tulioshiriki katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu kwa kuadhimisha misa hii takatifu na lishe roho aliyotupatia katika homilia na hasa kutuelezea sifa za msalaba mtakatifu. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana. Basi baada ya Baba Askofu kuhitimisha misa hii takatifu, itafanyika zoezi dogo hapa kanisani. Kwanza tawaomba watumishi wetu wataileta ile misalaba itakayobarikiwa ili tuweze kufanya utaratibu ule wa kukabidhi kwa mavikari na baadaye uweze kupelekwa sasa kwenye parokia zetu. Baada ya Baba Askofu kubariki misalaba hiyo, atabariki pia vitabu vilivyoandaliwa maalum kwa ajili ya maadhimisho haya, kitabu ambacho kitatumika kwa ajili ya kukabidhi na kupokea msalaba huo kwenye vikarieti zetu, parokia, parokia teule, vigango, mitaa, kanda, jumuiya ndogo ndogo na mahali pote katika jimbo letu Katoliki Moshi. Naomba basi tuwe katika hali ya ibada na uchaji kwa ajili ya baraka hii ya msalaba mtakatifu. Naomba tusimame tafadhali.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao wa pekee Yesu Kristo Msalaba ni nguvu inayounganisha viumbe vyote popote. Tena msalaba mtakatifu wa Bwana umekuwa ni sababu ya tumaini letu endelevu. Kama yeye alivyopata ushindi kwa njia ya mateso ya msalaba, sisi nasi tukivumilia mateso ya misalaba yetu pamoja naye, siku moja tutapata ushindi. Ee Baba mwema, tunakuomba ubariki misalaba hii itakayopita katika parokia zetu zote na taasisi zetu zote jimboni Moshi katika kipindi hiki cha sinodi, ili nguvu ya misalaba hii iweze kuamsha na kuimarisha imani Katoliki ya waamini wetu jimboni Moshi. Tena misalaba hii ilete neema na nguvu ya mwamko mpya wa toba, mwamko wa sala, mwamko wa upatanisho miongoni mwetu. Zaidi sana ilete neema na nguvu ya kuchukia dhambi na kupambana na aina yoyote ya uovu ndani yetu, na hivi tuweze kuwa daima katika hali ya amani Sasa hivi tutaomba tu, tutatoa kwa chache, lakini baada ya kupiga mihuri vyote, tumechelewa mahali fulani, tumekosa kununua mambo mengine. Tutapiga muhuri vyote na parokiani watapata mapadri walau vitatu vitatu, baba paroko msaidizi wake na kingine pia kwa ajili ya wale ambao watahitaji kingine. Kwa heshima tunaanza kumkabidhi Vika General wetu mmoja, naomba uje mara moja Vika General. Alafu mavikari, mamonsinyo wafuate na mavikari. Mamsinyo na mavikari naomba waje. Mamsinyo tunakuja.
Kutayarisha hivi vitabu na pia kuharakisha utengenezaji wa misalaba hii. Tunawashukuru mapadri wote kabisa mliopo hapa. Tuko kwenye kipindi kigumu kuanzia askofu na mimi wakati mwingine napata kizunguzungu. It's too much. Sijui sasa ufanye nini na ufanye nini. Naamini na kwenu ni hivyo tena, wengine mnatoka mbali. Lakini sasa ni kipindi cha kazi sasa. Kipindi cha kazi. Tumekaribisha sinodi, sasa ni lazima tuingie kazini. Ni kipindi cha sala na kazi, no way. Hakuna namna ya kutuhurumia. Tuombe tu neema ya Mungu tuweze kujimwaga pia kwa utumishi wake anavyotaka. Tuombe neema ya Mungu na tujimwage pia kwa maongozi yake, tusiende tu kwa vichwa vyetu. Sasa mapadri nawashukuru sana. Hakuna namna sasa, naonea huruma. Kweli wengine mnatoka kule Tarakia, mnatoka Busega, mnarudi tena huko. Kesho tena mnakuja kuna kikao cha kamati kuu. Sasa tufanyeje? Mungu Roho Mtakatifu amependa kuleta tukio hilo la sinodi kwetu. Naomba tulipokee kwa moyo wa furaha na moyo wa sadaka, lakini sadaka ambayo inatija, si ya kushurutishwa, sadaka nzuri ya kutuletea wokovu, sadaka iliyojawa na furaha ya kiinjili. Msipokee kwa uchungu hata wakati mmoja kulalamika askofu ametuita tena. Naomba mpokee kama sadaka ya furaha ya ukombozi inayoendelea kutuletea habari njema. Mambo mengi sana Mwenyezi Mungu akipenda atabadilika katika jimbo letu. Ni kutokana na sinodi hiyo, hiyo safari ya sinodi na mambo hayo tunayoyafanya. Mapadri nawashukuru mno. Asanteni sana mapadri. Lakini pia kwenye misa hii nashukuru sana watawa ambao kweli kwa kweli jana tena tulikuwa na watawa pamoja tangu asubuhi mpaka saa 9. Leo tena sasa mmekuja hapa, nawashukuru sana watawa, nawashukuru vijana wenu wa malezi, nawashukuru waimbaji tena mlivyoimba vizuri. Basi yaani nimesikia nguvu ya msalaba. Yaani unapoingia hapa kanisani unajua hapa kuna msalaba hapa, kuna nguvu kubwa, imba na heshima na Ekaristi Takatifu iko hapa. Kwa hiyo mmeimba vizuri sana, tunawapongeza. Na tunawapongeza waamini walei mliokuja kusali pamoja na sisi. Leo Jumanne kuna mihangaiko mingi, lakini mmependa kufanya sadaka hii. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Asanteni. Na sasa tunaomba mavikari wote waje hapa mbele sasa. Mizunguko inaanza hiyo. Naomba mje hapa mbele ya misalaba. Mnafurahia uvikari, Uvikari ni misalaba sasa. Kila mmoja asimame mbele ya msalaba wake. Simameni mkabidhiwe. Simama wewe utakabidhiwa, usianze kuchukulia msalaba. Kama bado kiroho utakabidhiwa kaa huko. Simama mbele ya msalaba wako unaopenda. Chombo cha kuomba. Hapa. Tusimame tusali sala ya kuombea sinodi kabla hatujakabidhi. Sala ya kuombea sinodi ya kwanza Jimbo Katoliki Moshi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa kutujalia zawadi ya sinodi ya kwanza katika Jimbo Katoliki Moshi ili tuiadhimishe kwa sifa na utukufu wako, lakini pia kwa ajili ya wokovu wetu, tukiwa tunatambua kwamba sinodi hii ni tukio linalogusa na kuwahusu waumini wote wa Jimbo Katoliki Moshi. Tunaomba sana utujalie neema ya kutembea pamoja. Tunafahamu kwamba bila wewe sisi hatuwezi kufanya lolote, na hivi tumedhamiria na tunaomba sana kwamba safari yote ya sinodi yetu itawaliwe na roho ya sala, na zaidi sana tunaomba utujalie roho ya juhudi ya pekee katika kumsikiliza Roho Mtakatifu, ili tuweze kutambua bayana mpango na mapenzi yako matakatifu katika sinodi hii. Ee Mungu wa upendo na ukarimu wote, tunakusihi sana katika kipindi chote cha sinodi utujalie roho ya kusikilizana zaidi. Tunaamini kwamba katika tendo hilo la fadhila hiyo ya muhimu ya kusikilizana, tutajaliwa kutambua kwa wepesi zaidi karama na vipaji vya kila mmoja wetu, na papo hapo kushirikiana utajiri wa vipaji hivyo. Kwa namna hiyo tuendelee kustawisha zaidi kanisa la jimbo letu la Moshi na kanisa lako lote, tukiwa tunaongozwa na hekima na nguvu ya Roho Sala ya kukabidhi msalaba. Kwa mapadi wapendwa, tukimtazama Yesu aliyetundikwa msalabani, tunakumbuka maneno ya Yesu yaliyosema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Sisi tulio wafuasi wa Kristo tunaamini maneno ya kinabii kwamba na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Vivyo hivyo Yesu anainua mioyo yetu kwake kwa njia ya msalaba uliotukomboa. Sasa pokeeni msalaba, pokeeni msalaba hii ambayo ni ishara ya upendo na ushindi wa Kristo, mkatangaze kwa maneno na matendo yenu, ili kupitia msalaba hii tuweze kwa pamoja kukubali makosa na dhambi zetu, tufanye toba, tudhamirie kuacha maovu na tujifunze kutenda mema daima na kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa inayowajia na kuwaendea sasa katika maparokia yenu na katika taasisi zenu. Tunawaombea kila la baraka na heri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba tuimbe. Ishara. Asante sana.
Ninamuomba mtumishi aliyekuwa amechukua msalaba achukue ule msalaba wa maandamano atangulie nao kutoka nje, alafu atafuata baba vikari wa vikarieti ya Moshi. Nyuma yake watafuata mapadre wanaohudumu vikarieti ya Moshi. Kisha atafuata baba vikari wa vikarieti ya Vunjo. Nyuma yake watafuata mapadre